Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Wanakuambia Young Africans Sports Club tawi la makao makuu Dodoma. Kwa hiyo tuko tawi la makao makuu Dodoma, lakini wao wanakuambia kwamba sisi tuna watu, msemo mpya kabisa, sisi tuna watu kutokea tawi la Dodoma. Ngoja kwanza, nimeona mtu hapa ana uzi mpya, tuzungumze naye kwanza. My brother, bwana, mambo vipi?
Eh bwana freshi.
Ushalitinga?
Ah, mapema sana.
Tokea lini bro?
Hii bwana toka imetangazwa tu siku ya pili yake mzigo umefika Dodoma.
Dodoma.
Ya.
Ule umbali umbali haukuwepo kabisa ni.
Umbali wa nini baba? Unapotaka kuvaa kitu kizuri haijalishi. Si umeelewa? Hata kama ingekuwa inauzwa 60,000 laki tulikuwa tunaweza kununua. Hii imekuja na ndege blaza.
Una matambo?
Nakwambia ukweli, nimeituma hii.
Bro, una tambo?
Imekuja na ndege ndio maana imewahi kufika.
Bwana, hebu niambie kwanza, ulipouona uzi huu kwa mara ya kwanza ulikuwa na picha gani kichwani?
Bwana kwanza ulivyotumwa tu kwanza pale kwenye app yetu ya Yanga. Bwana nikasema GSM kajua kutuweza. Hiki kitu Wagogo wanasema chenecho.
Chenecho.
Yani ngoma ni yenyewe.
Bwana, Wagogo wanasema chenecho, ngoma ni yenyewe.
Si hata kidogo. Ngoma ni yenyewe hii hapa imepenya.
Na imepenya.
Nakwambia hivi.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba mbona marangi mengi.
Wenyewe hawana. Yaani huyo anayesema hivyo yeye hana. Ndio maana anakuwa na matambo matambo mengi. Lakini sisi wenyewe wenye nayo tulioivaa tunakwambia brother, angalia hata wewe kwa kusamini.
Hebu mwana HAS_BILLION wewe thaminisha kidogo, kameramani waoneshe nguo kidogo waweze kuangalia na wao.
Iangalie. Iko vizuri. Tofauti na hivyo wanavyosema. Wenyewe wanasema ina manembo mengi, wenyewe wanayo.
Huu ndo uzi mpya.
Hawana.
Hawana.
Iko wapi?
Mwanangu naongea kama Haji_Manara.
Yule ni ndugu yetu.
Ndugu yetu.
Amezaliwa Yanga pale.
Wewe kule alifuata nini kwani kule?
Mboga alifuata pesa baba.
Hakuna lingine.
Hakuna jingine ila sasa karudi nyumbani kufanya kazi.
Bwana, kwanza mnauzi kama nimejaribu kuzihesabu ni nyingi, nashindwa kuzihesabu. Siku ngapi zile?
Bwana zinapita kama 7 hivi lakini 5 zinafika.
Ni nyingi sana. Kwa nini umechagua uzi huu?
Bwana kwa sababu leo nimeamua nivae hii kwa sababu leo ni tarehe 28.
Yeah.
Kesho na ngoma nyingine, Jumatatu navaa nyingine.
Mwanangu natisha.
Yaani wiki hii tunavaa kila siku navaa hii jezi moja.
Jezi moja moja.
Yaani jamaa kajua kutukomesha.
Yaani kwa kifupi wiki nzima.
Katuletea wiki. Yaani tunavaa wiki.
Bwana HAS_BILLION, nikwambie tu kwamba huu ni uzi wa kwanza. Kama mnakumbuka siku ya uzinduzi wa uzi pale Mlimani City Dar es Salaam, tuliwasogezea rangi 7 kuelekea 10 hivi, yani rangi nyingi. Kuna nyeusi, kuna hii, kuna ambayo imechanganywa na rangi ya kijani tupu kwa wingi, lakini wame mix mix. Hebu niambie kwa upande wako kwanza, kitendo cha kupata jezi kama hizi kwenu Yanga imekaa vipi?
Bwana kwanza tumefurahi sana kwa sababu tumeisubiria na mwaka huu kiukweli nimefurahia tumepata mapema wiki ya mwananchi, tunatinga jezi mpya ya mwaka huu ya kuanza msimu tunayo. Yaani Dodoma tumeshaipata na tukiwa tuna shamla shamla ya kuelekea Dar es Salaam kwenye wiki ya mwananchi ambayo ni kesho. Sisi tunakuja tumeshavaa mzigo wetu.
Bwana.
Ya, kwa hiyo tunashukuru Mungu jezi ni nzuri. Nashukuru nimeenda CRDB wakanipa mkopo. Jezi ya Yanga. Baba unataka mkopo wa shilingi ngapi? Nikamwambia jamani nauli tu ya kwenda Dar es Salaam kunipa hata 100,000. Akasema haina shida, umezaminiwa na hiyo jezi ya Yanga.
Bwana Mwanazibio, umemsikia huyu mtu hapa? Bwana ni noma sana. By the way, nimeona watu wengi wamezipokea hizi jezi kwa furaha mbwembwe, yani kwa kifupi wamefurahia kuweza kupokea hizi jezi. Kwa upande wako wewe, kwa wale ambao bado hawajazipokea hizi jezi unawaambiaje?
Bwana mimi nipende kuwaambia ya kwamba wasiwe na wasiwasi kwa sababu Engineer Hersi amesema mzigo upo, wataupata. Hizi ni pressure tu za awali, wawe na amani, mzigo wataupata. Ni pole pole, kila mtu atahakikisha tunapata mzigo. Yaani mpaka ikifika mwezi wa 9 nadhani Tanzania nzima watakuwa wana jezi mpya. Kwa maana tusiwe na haraka, jezi zipo, tupunguze tu pressure. Si mmeelewa? Jezi ni zipo nyingi za kutosha. Hajawahi kufeli, hajawahi kuleta jezi mbili. Na hatuna taratibu zile za kutesti testi, tunaleta hii tunawavalisha siku mbili, tumeona haiko sawa, tulete nyingine, hamna. Ngoma ikipenya imepenya hiyo mpaka kwenye mshono.
Bwana, mpaka kwenye mshono anatuambia inapenya huko. Bwana, ako kamsemo kamshono mshono hivi siku hizi mnakatumia, mnawaumiza ujue wenzenu.
Lazima waumie kwenye mshono.
Mnapiga wapi? Mnapiga pale pale.
Pale pale baba.
Na kwenye hata uzi naona mmeleta mpya kama vile mnaumiza.
Lazima waumie, hawajawahi.
Maisha yao na milele hawajawahi kupata jezi nzuri. Si umeelewa? Maisha yao na milele hawajawahi kupata jezi nzuri. Yanga ndio inaletaga jezi nzuri kisha wenyewe wanaiga. Sisi tukileta hii, umeona imekuja hii. Kama unavyoiona.
Mpya mpya kabisa.
Wenzetu watakuja nayo ya mwaka 1997 ndio watavaa mwaka huu.
Mmemsikia mwana HAS_BILLION huyu shabiki wa Yanga. Hebu rudia.
Watavaa ya mwaka 1997 mwaka huu. Kama unabisha utaangalia. Blaza wakitoa jezi yao uje unifuate uniambie ya mwaka 1997 na ya mwaka huu imetofautiana nini?
Nikwambie tu kameramani ambaye yuko nyuma huo mwaka alikuwa hajazaliwa, alafu jezi ndo zinakuja leo. Unamaanisha nini?
Yaani wenyewe wanatumia vya zamani ambavyo sisi Yanga tulishatumiaga. Kwa hiyo wanakuja nayo kutuangalia, je, tukileta tofauti wanajua labda tumesahau. Sisi hatusahau.
Amsahau. Nakubali. Kuna kitu ambacho alikiongea Haji_Manara, makolokolo. Hebu iweke sawa kidogo hii. Huenda labda watu wanaielewaga vibaya. Alikuwa anamaanisha nini pale?
Yaani anamaanisha ngoma, jezi. Umeona jezi yetu? GSM, Sport Pesa, Young Africa.
Imeisha.
Imeisha. Si umeelewa? Lakini ya kwao itakuja hapa ina kitumbua, hapa ina sambusa, hapa ina andazi. Ndio maana ya makorokoro, mara fagio. Maana yule jamaa anatengeneza mpaka mafagio ya njelewa.
Mara kijiko. Bwana.
Kwa hiyo yote utayakuta kuna deki yako nyuma, jezi imejaa, mara vunja bei, vunja bei sio atakaa ubavuni sasa hivi, mimi hata sielewi.
Bwana. Ni hatari sana. So mwana HAS_BILLION, nilikuwa naonesha uzi mpya Dodoma wameshatua, watu wameshatupia, mambo yamekuwa ni mengi. My brother, hujatuambia hata jina.
Eh bwana, mimi kwa jina naitwa Amosi Nekuneku, almaarufu sana Nekuneku.
Watoto wa Nekuneku wanaongea sana.
Ni kweli, ndio maana tukaitwa Nekuneku kwa msisitizo Nekuneku.
Hey. Bwana mwana HAS_BILLION ni kutokea Dodoma, of course, kama ambavyo inaweza kuwa unaona tuko mjini kabisa na ni makao makuu of course ya Young African Sports Club, tawi la makao makuu Dodoma ilipo Yanga, na sisi tupo na tuko tayari kabisa kuwasogezea update zote kuhusiana na timu ya Yanga. Na ukiangalia siku ya kesho ni siku ya mwananchi, na uzi tayari umeshautazama. Nilikuwa na mtoto wa Nekuneku anaongea kama Haji_Manara. Ndugu yangu Haji_Manara, ndugu yako.
Hapana, unajua hii hulka ya kuongea, unajua kuna watu wana vipaji vyao, na ndio maana yuko Haji_Manara, yuko Anthony Lugazi, yuko Nekuneku kwa Dodoma, si umeelewa?
Ah, kumbe hii ndo baba lao.
Hii ndo baba lao, Nekuneku Dodoma ndo baba lao.
Bwana.
Mimi hata unishindanisha na watu Simba 400, mi peke yangu hawaniwezi.
Huyo ndo Nekuneku. Kazi yetu itakuwa ni kuendelea kusogezea taarifa zote kutokea maeneo ya Dodoma. Cha kufanya mwana HAS_BILLION, endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea hizi update zote. This is 24/7.
Usisahau kusubscribe, kulike